Fabtaghu inda Allahi rizqa, inda Allah hiyo, fabtaghu inda Allahi rizqa, tafuteni riziki kwa Allah tabarak wa taala. Kinyume chake usitafute riziki kwa asiyekuwa Allah tabarak wa taala. Tayib, hapa panaonesha kwamba muombwaji wa riziki ni Allah tabarak wa taala pekee na si mwingine. Akhi, barakallahu fika, katika mambo yaliokuwa matukufu mno ni jambo la kujua kwamba hakuna mwenye uwezo wa kutoa riziki isipokuwa Allah. Huu mlango huu watu wengi wamemkufuru Allah kwa kupitia mali. Yaani mtu anapokuwa amevurugwa na maisha, hali yake ikawa imebadilika, alikuwa anapata mazao sasa hapati, alikuwa ana mali sasa mali imekufa, alikuwa na majumba, majumba yakabomoka, alikuwa na watoto, watoto wakafa. La haula wala quwwata illa billah. Hapo ndipo ambapo anaanza kuvurugwa, ndipo ambapo anaanza kuelekea pahala ambapo sipo. Usithubutu, usithubutu, usithubutu. Ikiwa ulikuwa katika hali ambayo iko nzuri, unakula vizuri, maisha yako yanaenda vizuri, una kipando, una nyumba, mambo yanaenda vizuri, alafu ukaporomoka ghafla, ukarudi ukawa maisha yako ni kama mtu ambaye ndio kwanza anaanza kutafuta. Ukipata shilingi 500 una bajeti, nafanyaje, unga kiasi gani, kibendo. Ni hali ngumu sana hiyo. Wengi wamemkufuru Allah tabaraka wa taala katika hali kama hizi. Kwa Muislamu kama Muislamu anatakiwa atambue kwamba mtoaji wa riziki ni Allah tabaraka wa taala, huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin.